Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa rehma za Mwenyezi Mungu na kwa fadhila zake ametupatia umri tukaweza kuwahi mwaka huu mpya katika kalenda ya Kiislamu. Na miongoni mwa neema kubwa mwanadamu aweza kupewa katika maisha yake ni kupewa umri na wakati wa kuishi. Na kila unapopewa wakati ni fursa ya kuongeza thawabu zaidi na khairi zaidi, na ni fursa ya kuomba msamaha kwa makosa uliyoyafanya. Kwa hivyo mwanadamu, ukimwangalia mwanadamu anapoingia kaburini, hakuna kitu yatamani kama kuongezewa muda ambao sisi sasa tuko nao muda, na hatuna uhakika kati yetu aliyekaa hapa ni nani ambaye atakayewahi kesho asubuhi. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atujalie ni wale ambao watakaobarikiwa katika umri yao. Na katika mwezi huu, katika mwaka huu, kalenda ya kwanza ni mwezi wa Muharram. Katika kalenda ya Kiislamu, the first month kama Gregorian calendar ni January. Katika kalenda ya Kiislamu Hijria, mwezi wa kwanza ni Muharram. Tukaonelea leo katika darsa hii tuzungumzie fadla ya mwezi mtukufu wa Muharram. Kwa nini twasema ni mwezi mtukufu? Kwa sababu kuna khairi nyingi hupatikana katika mwezi huu. Tuingie katika maudhui moja kwa moja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba mwezi huu wa Muharram ni katika miezi mitukufu, na katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi Waislamu kuingia vita na maadui na wala tusianze vita nao. Wao wakianza hakuna shida, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi Waislamu tusianze vita katika miezi haya minne mitukufu. Na katika miezi minne haya mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusimkosee na tusidhulumu nafsi zetu. Ama kuonesha kwamba katika kalenda ya Kiislamu miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Qala jalla fi ula, kama ilivyokuja katika suratu Tauba, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwa hakika katika mwaka kuna miezi 14, 12 shahran fi kitabillah, yawma khalaqa as-samawati wal ard, siku toka Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi. Utaratibu Mwenyezi Mungu alioweka ni kwamba mwaka itahesabika ni miezi 12. Mwenyezi Mungu toka aumbe mbingu na ardhi aliandika katika Lauhul Mahfudh na kukadiria ya kwamba mwaka itaisha kwa miezi 12. Mwenyezi Mungu aweza kusema mwaka ishe kwa miezi 10, mwaka ishe kwa miezi 20, lakini Allah jalla fi ula kwa hikma yake akachagua ya kwamba hutasema mwaka imeisha mpaka miezi 12 itimie. Kisha Mwenyezi Mungu asema yauma khalaqa as-samawati wal ard, toka Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika miezi hizi 12 kuna miezi minne mitukufu, ashhurul hurum. Na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafafanua na kueleza na kufasiri aya hii ni miezi gani 12 ambayo Allah jalla fi ula amechagua miezi minne, ni miezi gani? Kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, zama zinazunguka na muda unakuwa ni yenye kuisha, na huwezi kusema mwaka umeisha mpaka uipatikane mzunguko wa miezi 12 kutimia. As-sanatu 12 shahra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema hamuwezi kusema mwaka imeisha mpaka miezi 12 itimie. Minha arba'atun hurum, na katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Qala thalathatun mutawaliyatin, na miezi mitatu katika miezi 12 hizi, miezi minne mitukufu Miezi mitatu zimefatana na moja iko kando kivyake. Katika hizi arba'atul hurum, miezi minne mitukufu, tatu zimefuatana na moja iko kivyake. Qala thalathatun mutawaliyat, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram, tatu hizi zimefuatana. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Kisha moja iko kivyake, wa Rajab shahru Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, na moja iko kivyake Rajab shahru Mudhar, ambayo ndani yake iko baina miezi miwili Jumada na Sha'ban. Mwezi mmoja kabla Ramadhani, miezi miwili kabla Ramadhani ndio mwezi wa Rajab wapatikana. Mambo gani tumekatazwa katika mwezi huu mitukufu? Tahrim ibtidai alqital, tumekatazwa kama Waislamu tuanze vita na maadui, tusianzishe vita nao wala tusiwe ni wenye kwenda vita, isipokuwa hali wao wameanza, kama ilivyokuwa hali ya ndugu zetu waliko katika Gaza, hali ya ndugu zetu waliko katika ardhi Palestine. Hatuwezi kuambia tuko katika ashhurul hurum musipigane, tuambia hii hukumu haiapply kwao, ina apply kwa wale ambao wanaoanzisha, lakini maadui wakiwavamia hatuwaambii kwamba musipigane, tuwaambia mujitetee. Ama inapoisha miezi mitukufu, Allah asema fa idha nsalakha al-ashhuru al-humur huruma faqtulu al-mushrikin, ikiisha miezi mitukufu basi munaruhusa kwenda vita. Baada Muharram kuna safar, safar ikianza munaruhusa kuanzisha vita, lakini katika miezi mitukufu hamuruhusiwi. Sasa mwezi wa Muharram iko katika miezi minne mitukufu, nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mwezi huu ni mwezi ambao imefungamanishwa na Mwenyezi Mungu tashrifan la, na kitu ikifungamanishwa na Mwenyezi Mungu ni kuonesha umuhimu wake. Mathalan, Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuonesha nyumba hii ni tukufu. Rabbal bait, mola wa hii nyumba. Naqatullah, ngamia wa Mwenyezi Mungu. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika miezi 12 zote Muharram amesema ndo shahrullah, ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika hadith Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoeleza ni mwezi gani bora kufunga baada ya Ramadhani, akasema shahrullahi al-Muharram. Mwenye kutaka kufunga sunna basi afunge zaidi katika mwezi wa Mwenyezi Mungu, shahrullahi al-Muharram. Ndipo ulama wakasema min fadaili hadha ash-shahr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammahu shahrullah, ameita mwezi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bali ulama wanaona ya kwamba katika miezi mitukufu hizi nne, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab, ni miezi minne mitukufu. Lakini katika haya miezi minne gani ndo bora zaidi? Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah asema afdalu ashhurul hurum shahrullahi al-Muharram. Katika miezi minne mitukufu iliyokuwa bora zaidi katika miezi minne ni mwezi wa Muharram. Kisha akasema inna Allaha iftataha as-sanata bishahri haram wa khatamaha bishahri haram falaysa shahrun fi as-sanati ba'da shahri Ramadan a'zamu 'inda Allahi min al-Muharram. Asema Mwenyezi Mungu ameanzisha mwaka mwezi wa kwanza uwe ni mwezi wa ashhurul hurum ambayo ni al-Muharram, na akamaliza mwaka iishe kwa ashhurul hurum ambayo ni Dhulhijja. Kisha akasema Imam al-Hasan al-Basri, falaysa shahrun fi sana, hakuna mwezi katika mwaka baada shahri Ramadhan, baada mwezi wa Ramadhan, a'dhamu inda Allahi min al-Muharram, iliyokuwa bora zaidi kuliko mwezi wa Muharram. Falaysa shahru Allahi fi sana baada shahru Ramadhan a'dhamu inda Allahi min al-Muharram. Tayib, katika mwezi huu wa Muharram ni siku gani ndo bora? Kumi ya kwanza, kumi ya katikati, kumi ya mwisho?
Alimam Abu Uthman An-Nahdi rahimahullah asema as-salafu salih, wengi waliotangulia, kanu yuadhimuna thalatha asharat, thalatha asharat, 13 walikuwa waumini na salafu salih walikuwa kienzi na kuitukuza 13 katika mwaka. There are 3 10 days. The first kuna 10 days kando, 10 days nyingine ya pili kando, 10 days ya tatu kando. Asema katika mwaka kanu yuadhimuna thalatha asharat, walikuwa wakiitukuza 13 tofauti. Al-ashru al-akhira min Ramadhan, 10 ya mwisho katika Ramadhan, kwa sababu kuna Lailatul Qadr. Wal ashru al-awwal min Dhulhijja, kwa sababu kati 10 ya pili na 10 ya pili ambao walikuwa wakitukuza ni siku 10 za kwanza ya ashara Dhulhijja, ambayo Mwenyezi Mungu ameapa, amesema bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalil ashr. Kisha akasema wal ashru al-awwal min Muharram, siku 10 za kwanza ya mwezi wa Muharram walikuwa wakitukuza, ndani yake kuna Ashura. Kwa hivyo Al-Imam Abu Uthman An-Nahdi asema rahimahullah, as-salafu salih kuna 10 days tatu walikuwa wakitukuza, kumi ya kwanza na 10 ya pili na 10 ya tatu. 10 ambao walikuwa wakitukuza ni 10 ya mwisho ya Ramadhani. 10 nyingine ambao walikuwa wakitukuza ni 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Siku 10 za nyingine walikuwa wakitukuza ni 10 ya kwanza ya Muharram. Tuko katika hizo 10 kubwa. Kwa hivyo as-salafu salih walikuwa kienzi na kuitukuza na kuipatia heshima. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusifanye madhambi katika miezi mitukufu, na katika miezi mitukufu ndani yake ni Muharram. Kwa hivyo Allah yotukataza tusifanye madhambi katika mwezi wa Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, kama ilivyokuja katika suratu Tauba, musifanye madhambi katika hizi 10, katika hizi siku, katika miezi minne mitukufu. Al-Imam Al-Qatada rahimahullah asema inna dhulma fi al-ashhur al-hurum a'zamu khati'atan wa wizran min adh-dhulmi fima siwaha. Dhulma na makosa na madhambi utakayofanya katika miezi minne mitukufu ni kubwa zaidi ukilinganisha na madhambi utakayoyafanya katika miezi mingine zilizosalia. Dhambi utakayofanya katika Muharram na dhambi utakayofanya katika mwezi uliopita wa Dhulhijja na dhambi utakayofanya katika mwezi kabla ule wa Dhulqa'da na dhambi utakayofanya na katika mwezi wa Rajab si sawa dhambi hiyo hiyo ukiifanya katika mwezi wa Safar au Rabiul Awwal au Rabiul Thani au Jumada al-Ula au Jumada Thani, au ukifanya katika Shaaban au ukafanya katika Shawwal, mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Ndipo asema al-Imam Qatada, Abu Qatada rahimahullah asema, au al-Imam Qatada asema inna dhulma fil ashhuri al-hurum a'zamu khati'atan wa wizran min adh-dhulmi fima siwah. Dhambi utakayofanya katika miezi mitukufu ni kubwa zaidi na ni hatari zaidi kuliko madhambi utakayofanya katika miezi mingine. Kwa hivyo dhambi utakayofanya katika mwezi huu wa Muharram si sawa na dhambi utakayofanya katika mwezi unaokuja wa Safar. Japokuwa madhambi hatufai kufanya, makosa hatufai kuyafanya, lakini hayo makosa ukiyatenda sasa ni makubwa zaidi. Tumomba Allah tuhifadhi. Katika khairi ambayo hupatikana katika mwezi huu wa Muharram ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ya kwamba kila ibada kuna faradhi na kuna sunna. Mathalan, ibada ya swala kuna faradhi na kuna sunna. Na katika sunna ni sunna gani ndio bora? Ni qiyamul layl. Baada ya salatu al-fajr wal-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha, hizi swala tano za faradhi, sunna bora mbele ya macho Mwenyezi Mungu ni qiyamul layl utakayoswali. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, afdalu salati ba'da al-farida salatu al-layl, swala bora unaweza kuswali baada ya swala za faradhi Si kablia na baadia. Swala bora ni swala za usiku. Haimaanishi usiswali kablia na baadia, lakini kama wataka kuswali swala ya sunna, category number one, priority number one ni qiyamul layl, ni swala za usiku za sunna unazoziswali baina salati al-isha na salati al-fajr. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, wa afdalu siyami ba'da Ramadhan, saumu bora utakayofunga baada ya Ramadhani, saumu bora utakayofunga ni saumu qal shahrullahi almuharram, kufunga mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye Allah amemsahalishia kufunga na yuwapenda ibada ya saum na yuwataka kuingia kwa mlango wa Babu Rayyan na yuwataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi afunge zaidi katika mwezi huu wa Muharram, kwa sababu mwezi huu wa Muharram saumu unayofunga ya sunna ni bora hata kufunga sita Shawwal, ni bora hata kufunga katika sita Shawwal. Kwa nini? Kwa sababu ndo saumu bora baada Ramadhan. Asema Imam Ibn Rajab rahimahullah, wa hadha alhadithu sarihun anna afdal ma tutawwa bihi min as-siyam ba'da Ramadan sawmu shahri llahi al-muharram. Asema Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, na hadithi hii inaonyesha ya kwamba saumu bora mtu aweza kufunga baada Ramadhani ni saumu mtu anayefunga ya sunna katika mwezi wa Muharram. Kwa hivyo kama kuna saumu unataka kufunga za sunna, jaribu katika mwezi huu. Kuna siku nyingi ambazo zitakuja usoni. Kama wataka kufunga saumu Nabillahi Daud, jaribu katika siku hizi za mwezi wa Muharram, funga siku moja, siku moja acha, funga siku moja, siku moja uache. Afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, lakini hakufunga sana katika mwezi wa Muharram. Iweje Ar-Rasul aseme ya kwamba salawatu rabbi wasalamu alayhi sallallahu alayhi wasallam, aseme ya kwamba saumu bora baada Ramadhan ni Muharram, lakini yeye amefunga sana katika mwezi wa Shaaban? Kwa nini? Ulama wanasema huenda kufunga saumu bora baada Ramadhani kufunga ni ilmu ambayo ilikuja baadaye kwake, kwa sababu tunavyojua sisi wahi ilishuka taratibu, ilishuka taratibu. Qil la'allahu lam ya'lam fadla al-Muharram illa fi akhir al-hayati qabla at-tamakkun min sawmihi. Huenda Rasul sallallahu alayhi wasallam hakujua fadla ya kufunga mwezi wa Muharram kwamba ndio bora zaidi baada Ramadhan, kwa sababu ilmu ilikuja baadaye. Ni kama vile alivyokuwa akifunga Ashura akasema tutafunga pia na Tasua, lakini hakuweza kufunga kwa sababu mauti ilimfikia. Kwa hivyo wakajibu hivyo ulama, wakasema huenda Rasul sallallahu alaihi wasallam ilmu ya kwamba saumu bora baada Ramadhan ni Muharram ilikuja kuchelewa kabla hajaweza kufunga. Sababu nyingine wakasema kwa sababu katika mwezi wa Muharram alikuwa akikumbana na mambo kadhaa kama vile jihad, saa zingine safari, na saa zingine maradhi ilikuwa akimpata, huenda ilimpata katika mwezi wa Muharram. Nukta nyingine, katika mwezi wa Muharram kuna siku ambayo hujulikana kama Ashura, na Ashura biittifaqi alulama, bijamahiri alulama, Ashura ni siku ya 10 ya Muharram, kwa sababu Ashura hiyo ndo maarufu katika lugha ya Kiarabu. Ukisema Ashura ni siku ya 10, kama vile tunavyosema Ashura. Na hii siku ya Ashura, siku 10 ya Muharram, siku ya 10 ya Muharram, watu wa jahilia walikuwa pia wakiitukuza katika siku hii, lakini walikuwa hawaiti Ashura. Hii siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 ya Muharram inapendekezwa tuweze kufunga siku hii. Siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah. Ahtasibu ala Allah, ar-Rasul asema Siyamu yaumu Ashura, anayefunga siku ya 10 ya Ashura, anayefunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, natarajia malipo kutoka Mwenyezi Mungu, na malipo yenyewe ni kwamba an yukaffira sanata allati qabla, Allah atakusamehe madhambi ya mwaka uliopita. Lakini kuna nukta muhimu ulama wanatanabahisha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, aliposema Mtume Mwenyezi Mungu ayukaffira sanata allati qabla, ya kwamba mja atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita, ni madhambi gani? Ulama wanasema siyamu yaumu Ashura yukaffiru kulla dhunub as-saghair wala yukaffiru al-kabair, kila madhambi madogo uliyowahi kuyafanya yafutwa na kufunga yaumu Ashura, lakini yale madhambi makubwa makubwa, kwa sababu twajua katika Qur'ani tumeeleza ya kwamba kuna madhambi makubwa na madogo, al-kabair was-saghair. Na hizi kabair mathalan, waliyadhu billah, mathalan katika madhambi makubwa tumomba Allah tulinde ni azina. Je, mwenye kufunga siku ya Ashura na ikiwa amezini mwaka uliopita itafuta? Ulama wanasema siyamu yaumu Ashura yukaffiru kulla dhunub as-saghair wala yukaffiru al-kabair, wal-kabair la yukaffiru al-kabair illa bitauba. Madhambi makubwa hayawi huwezi kusamehewa kwa kufunga siku ya Ashura ila kwa kumtubia Mwenyezi Mungu. Nafikiri imeeleweka. Lakini hizo madogo madogo pia yanaweza kufanya nini? Yanaweza kutuangamiza. Hadithi hii iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, sahabia mmoja kwa jina ya Rubai' binti Muawidh asema juu ya kufunga yaumu ya Ashura, kabla Mwenyezi Mungu hajafaradhisha Ramadhan, kabla Ramadhan haijakuwa faradhi, kwa sababu mwaka walipokuwa Makka ilikuwa ibada ni swala, hakuna saumu Ramadhan. Walipofanya hijra Waislamu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wa Badr, kulikuwa hakuna saumu Ramadhan, lakini walikuwa wakifunga siku ya Ashura na ilikuwa ni lazima siku hiyo moja katika mwaka kufunga ilikuwa ni lazima kabla Ramadhani haijakuwa lazima. Sasa Rubai' binti Muawidh asema fakunna nasumuhu ba'd wa nusawimu sibyanana, asema sisi wanawake tulikuwa tukifunga na tukiwafungisha watoto wetu, tukiwalazimisha wafunge. Watoto pia wadogo wanakuwa trained kufunga. Alikuwa akisema fakunna nasumuhu, tulikuwa tukiifunga siku hii ya Ashura, wanusawimu sibyanana, na watoto wetu tuamrisha pia wafunge. Kisha sema wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-'ihn fa idha baka ahaduhum 'ala at-ta'ami a'taynahu dhak hatta yakuna 'inda al-iftar. Asema pia watoto wadogo tulikuwa tukiwafungisha siku hii ya Ashura na tukiwapatia vitu ambavyo tulikuwa tumewatengenezea kuchezea kama watoto, kama doli hivi. Sasa hizi doli tukiwapatia lu'ba na vitu wachezee, asema fa idha baka ahaduhum ala at-ta'am, na mmoja wao katika watoto wadogo akilia, ataka nasikia njaa, nataka kula, akilia, qala a'tainahu dhak, tutachukua ile kitu tuliyotengenezea wapate kuchezea, tuwapatia washughulike, hata yakuna inda al-iftar, mpaka yafika iftar, mtoto ameshughulika kucheza, magharibi inaingia, tuambie ha, mtoto njoo kula hivi sasa. Kwa hivyo nyumbani, kama una mtoto miaka 7, mwambie afunge, na akitoka shule aseme nasikia njaa, mwambie swali asri upumzike. Asema nataka kula, mpatie PlayStation mpaka ikiadhiniwa. Na mwajua watoto wakipewa PlayStation wanajisahau, sio? Basi unawashughulisha watoto mpaka inafika magharibi, na mtoto atakuwa amefunga siku hivyo. Na hivyo ndo masahaba walifanya, si eti mtoto akilia Wasema ya kwamba mpatie basi kama mtoto analia. La, lazima huyu mtoto ajue ibada. Mtoto wako aenda shule asubuhi kabla alfajr ale suhur, akienda shule akirudi, mwambie siku hiyo hakuna kwenda duksi, kwa sababu mtoto amefunga, sio? Asichoke mtoto, mwambie alale, akilia kidogo mpatie simu ama mpatie kitu mshughulishe nayo, ili ifike magharibi, alafu ufuturu pamoja na watoto wako. Hivyo ndo asema sahabia Rubai' binti Muawidh, sahabi ambaye aliishi na Mtume Muhammad SAW sallam, asema sisi wanawake tulikuwa tukifunga siku ya Ashura na watoto wetu pia tulikuwa tuwafanya hivyo wafunge. Kwa hivyo kazi kwetu sote, sio? Mwenyezi Mungu atuwafikie sisi na wana wetu na familia zetu inshallah. Tayib, kufunga siku ya Ashura ni siku ya 10, yapendekezwa ufunge siku moja kabla yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuja katika mji wa Madina, aliwaona Mayahudi wanafunga siku ya 10 ya Muharram. Akawauliza, kwa nini nyinyi mwafunga? Wakajibu wakasema ya kwamba sisi twafunga siku hii kwa sababu ni siku ambayo najja Allahu Musa min Firaun, ni siku ambayo Allah alimwokoa Nabillahi Musa kutokana na Firaun. Allah alileta nusra yake. Ikawa Nabillahi Musa kila ikifika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram alikuwa akifunga, shukran lillahi, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wafuasi wake, umma wake Banu Israil pia wakamuiga mtume wao Musa alayhi salam, kila ikifika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram walikuwa wakifunga kumshukuru Allah jalla fi ula kwa namna Mwenyezi Mungu alivyomnusuru Nabillahi Musa kutokana na Firaun na Banu Israili walivyonusuriwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, na mimi pia nafurahi kwamba Allah alimnusuru Nabillahi Musa, nitafunga siku hii kumshukuru Allah, na wafuasi wangu pia naambia mufunge siku ya hii ya 10 ya Ashura. Kwa hivyo walipokuwa Makka, Waislamu walikuwa hawafungi Ashura, lakini pindi walipokuja Madina wakaanza kufunga siku ya Ashura, kisha baadaye ikawa ni faradhi, ni lazima kabla Ramadhani haijaja. Na siku Ramadhani ilipokuwa ni lazima, wakaambiwa Ashura si lazima tena, anaitaka afunge, asitaka afunge. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam aliona ya kwamba kila ikifika tarehe 10 katika mwezi wa Muharram watu wa Madina wanafunga, Waislamu na Mayahudi wote wanafunga tarehe 10. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona huu mtindo, akasema lazima nibadilishe, hatuwezi kufanya ibada pamoja na Mayahudi wakaona kwamba wako sawa, twawaiga, lazima tufanye tofauti. Ar-Rasul akatoa mwelekeo, akasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Ashura wa amara bisiyamih qalu ya Rasul Allah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع أي مع العاشر فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. Masahaba wakaja akasema, ya Rasulullah, siku ya 10 ya Muharram watu wa Madina wanafunga, Waislamu na Mayahudi wanakuwa ni wenye kuitukuza na kufunga. Don't we, kwa nini tusifanye kitu tofauti? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, sawa, hii Muharram ya mwaka huu 10 tumefunga, lakini mwaka ujao ikifika insha Allah tutafunga siku moja extra, sumna yawm at-tasi', tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Kwa hivyo mwenye kutaka kusamehewa madhambi yake siku ya 10 atafunga siku ya Ashura, na ili kukhalifu Mayahudi utafunga pia siku ya 9. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ar-Rasul akasema, la in baqit, Allah akinipa umri na kunibakisha nikaweza kuiwahi mwaka unayokuja, Basi asema la asumanna tasi, nitafunga 10, kadhalika nitafunga pamoja na 9. Lakini ilipofika mwaka unaofuata Rasul mauti ilimfikia, hakuweza kufunga, lakini alipenda kufunga. Sasa hapa pana swali, sisi Waislamu tufunge siku ya 9 ama tusifunge? Tutafunga, kwa sababu masahaba walijua ya kwamba Rasul alitaka afunge, lakini Mwenyezi Mungu hakumpakisha na kumpa umri, mauti ilimfikia. Kwa hivyo tutafunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10. Kadhalika ukitaka kuongeza 11 pia itakuwa ni sawa. Mwenye kutaka kufunga siku ya Ashura, kuna njia tatu ya kufunga. Kuna njia tatu ya kufunga. Njia ya kwanza ni kufunga siku ya Ashura peke yake ili apate kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia. Njia ya pili ni kufunga kama alivyotamani Rasul afunge sallallahu alaihi wasallam. Alitamani afunge siku ya 9 na siku ya 10. Kwa hivyo njia ya pili ni kufunga siku mbili. Wafunga siku ya Ashura ili kuwakhalifu Mayahudi, wafunga siku ya Ashura ili usamehe madhambi ya mwaka uliotangulia, na wafunga siku kabla siku ya 9 ili kukhalifu nani? Mayahudi. Lakini thawabu ya kusamehewa mwaka ni siku ya 9 ama siku ya 10? Siku ya 10. Kwa hivyo muhimu ni siku ya 10. Hii ni njia ya pili, 9th and 10th. Njia ya tatu ni kufunga siku tatu. Ufunge siku ya Ashura pamoja na siku moja kabla yake na siku moja baada yake. Siyamu thalathati ayyam. At-tasi', siku ya 9, siku ya 10 al-ashir, wal-hadi ashar, na siku ya 11. Hii ni uslubu wa tatu, na hivyo ndo walivyofanya baadhi salaf. Japokuwa imekuja hadith yenye kusema tufunge siku tatu kama alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumu qablahu yawman au ba'dahu yawman. Hii hadith imekuja katika Musnad Imam Ahmad, lakini hadithi hii ni dhaif. Lakini hivyo hivyo masahaba wema, afwan, asalafu salih wema waliotangulia walikuwa wakifunga pia siku ya 11. Kwa nini? Kwa sababu Rasul alisema saumu bora baada Ramadhani ni saumu gani? Saumu ya Muharram. Kwa hivyo njia ya tatu ni kufunga siku tatu, siku ya Ashura na siku moja kabla yake Atasua, na siku moja baada yake ambaye ni hadi ashar. Kwa hivyo tumeeleza kuna njia tatu ya kufanya nini? Ya kufunga. Je, yule mtu ambaye anayefunga siku ya Ashura na siku ya Ashura imeangukia, ameamua kufunga siku moja ya Ashura, lakini kwa bahati siku ya Ashura ikaangukia siku ya Jumamosi au siku ya Ijumaa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza tufunge siku ya Jumamosi peke yake au tufunge siku ya Ijumaa peke yake, kama hujafunga siku moja kabla yake Alhamisi na Ijumaa, illa kwa dharura, mathalan ni Ramadhan, mathalan wadaiwa faradhi, mathalan imeangukia katika siku fulani, au umefunga na siku moja kabla yake Alhamisi. Lakini siku ya Arafa mathalan au siku ya Ashura imeangukia Jumamosi, na wewe umeamua kufunga siku hiyo moja, hutaki Tasua wala hutaki baada yake. Kwa nini? Kwa sababu saumu kwako ni tabu, ni jihad. Utafanyaje? Tutaambia usifunge kwa sababu ni Jumamosi. Tutakwambia ufunge kwa sababu makatazo ya kufunga Jumamosi imekuja kufunga siku ya Jumamosi, the day. Lakini wewe unapofunga siku hiyo hufungi Jumamosi, wafunga siku ya Ashura. Nafikiri imefahamika. Na hii tatizo tulikuwa nayo siku ya Arafa. Arafa iliangukia Jumamosi, watu wakasema hakuna kufunga kama utafunga Arafa peke yake, kama hujafunga siku moja kabla. Tuambia la, Arafa wafunga kwa sababu ni Arafa, hufungi kwa sababu ni Jumamosi. Nafikiri imefahamika, eh?
Tayib, kwa yule mtu ambaye mathalan yadaiwa Ramadhan, ima alikuwa mgonjwa au dada yetu alikuwa yuko katika siku zake, akaona Ashura ya nini ni waste, si nifunge Ashura na ndani nilipe mbili kwa moja. Je, sheria inasemaje? Sheria yaruhusu kuchanganyisha ibada za sunna ambazo zaweza kuchanganyika. Kama yaruhusu, uwezo ipo kuchanganyisha, utaweza, lakini huwezi kuchanganyisha faradhi na faradhi, na huwezi kuchanganyisha sunna na faradhi. Tawapa mfano wa swala na mfano wa saumu. Ama tumesema sunna na sunna, kama yawezekana waweza kuchanganyisha. For example, at-Tasua itaangukia au mathalan ayyam al-bidh itaangukia siku ya Alhamisi. Sasa siku ya Alhamisi, kufunga Alhamisi ni sunna na kufunga ayyamul bidh ni sunna. Kwa hivyo kama wewe ni mjanja utatumia nia mbili kwa moja. Utasema nafunga leo Alhamisi kwa sababu ni Alhamisi ni sunna, na nafunga leo Alhamisi kwa sababu ni moja katika ayyamul bidh. Ni kama mwezi huu wa Muharram, ayyamul bidh siku nyeupe, nafikiri haitaangukia, ni Friday, Saturday, Sunday, lakini saa zingine huangukia. Kwa hivyo utakuwa umechanganyisha sunna mbili, yaruhusiwa katika hali hii kama ipo uwezo wa kuchanganyisha. Sawa. Tuseme mathalan siku ya Ashura imeangukia Monday, kufunga Ashura ni sunna na kufunga Monday pia ni sunna. Unapokula suhuru watia nia kwamba nafunga leo saumu mbili kwa moja, nafunga leo kwa sababu ni Ashura na nafunga kwa sababu leo ni Jumatatu. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo sunna mbili, kama ipo uwezo wa kuchanganyisha utachanganyisha. Mfano wake ni sunna ya swala. Unapoingia msikitini kuswali sunna, lazima uswali tahiyatul masjid. Na kama umekuja alfajiri kabla salati alfajr, ni sunna kuswali rak'atay kabla alfajr, raka mbili unazoswali kabla swala alfajiri, basi itakuwa ni bora uswali, kwa sababu khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sasa tuseme imeadhiniwa, ukaingia msikitini kama muadhin yuadhini salati alfajr yamalizia, ukasimama ungoje, ukawa wafuatiliza adhan, waongojea muadhin amalize, kisha kabla hujakaa lazima uswali tahiyatul masjid, na pia lazima uswali rak'atay kabla alfajr. Uko na two options. Maadhani ikiisha uswali raka nne, uswali mwanzo raka mbili ya kusalimia msikiti, kisha hapo hapo ukipiga salamu uenuke uswali raka mbili kabla alfajr, kisha uombe dua, ungojee swala yakimiwe, uswali salat alfajr. Hii ni option number one. Option number two, umeingia msikitini yaadhiniwa salati alfajr, ukainuka ukasema wacha nimfuatilize muadhin kama alivyotufundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukaomba dua baada al-adhan, Allahumma rabba hadhi da'wati tama ila akhiri. Ukasema hapa natakana ni swali raka nne, kuna sunna ya tahiyatul masjid kwa sababu nimeingia msikitini, na kuna sunna rak'atay kabla alfajr. Lakini ukasema la, mimi kuna mambo mingi nataka kumwomba Mwenyezi Mungu, dua baina al-adhan na iqama yakubalika. Kwa hivyo ukasema wacha nipige 2 in 1, watiania wasema Allahu akbar, waswali sunna ya tahiyatul masjid pamoja na sunna ya rak'atay kabla alfajr, hiyo inakubalika. Kwa hivyo sunna kama ipo uwezo wa kuchanganyisha utachanganyisha, lakini mtu aseme nimeswali tahiyatul masjid, nataka kuswali raka mbili za sunna kabla alfajr, ukiinuka asema hizi mbili napiga pamoja na dhuha nachanganyisha, ipo uwezekano? Hamna uwezekano, kwa sababu zipo wakati mbili tofauti. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo sunna yaruhusiwa kuchanganyisha ikiwa ipo uwezekano. Lakini kama mtu amekuja mathalan msikitini saa 10, tumwambia swali tahiyatul masjid, ukae usome Qur'ani, Ikiadhiniwa inuka uswali rak'atay qabla alfajr. Lakini amekuja saa 10 aseme mimi nitaswali rak'atay qabla alfajr, tumwambia la, kwa sababu wakati bado haijafika. Kwa hivyo haipo hapo, hakuna uwezekano wa kuchanganyisha kwa sababu wakati ya fajr haijaingia. Nafikiri imefahamika eh? Ahsantum. Kwa hivyo ibada ya sunna na sunna, ikiwa ipo uwezekano wa kuchanganyisha utachanganyisha kama hali ya ruhusu, lakini fardh na fardh huwezi kuchanganyisha, fardh na sunna huwezi kuchanganyisha. Tawapatia mfano. Wewe wadaiwa Ramadhani, kufunga na kulipa hiyo siku ni lazima. Huwezi kusema nitafunga Ashura kabisa nilipe deni langu two in one, hapo hakuna. Lakini ikiwa wewe ni mjanja, waweza kusema tarehe 9 mimi nitafunga kulipa deni, tarehe 10 natafuta thawabu ya kusamehewa mwaka uliopita, kwa hivyo nitafanya ni sunna, na tarehe 11 nitalipa deni. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo ilmu hii ukiwa nayo utajua namna ya kujipanga kiibada, huku wapata thawabu na huku umeweza kulipa deni na kufuata vile Mwenyezi Mungu alivyokuambia. Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima tuyafahamu. Hakuna uwezekano wa kuchanganyisha faradhi na sunna. Mathalan, katika somo nishawapatia mfano wa Ashura na kulipa deni. Tuje katika swala. Umeingia msikitini, swala ya qimiwa salati alfajr, na wewe hujaswali rak'atay kabla alfajr. Usije ukasema hizi mbili kwa pamoja, rak'atay kabla alfajr na fajr yote inapiga kwa pamoja, haiwezekani, kwa sababu hairuhusiwi kuchanganisha faradhi na sunna. Nafikiri mmenifahamu. Kadhalika hairuhusiwi kuchanganyisha faradhi na faradhi. Huwezi kusema mimi ni msafir, dhuhuri ni raka mbili na asr ni raka mbili, kwa hivyo nitapiga mbili na yote two in one, wala dhalin amin. Tuambia la, ni faradhi mbili, huwezi kuchanganyisha. Kwa hivyo faradhi kwa faradhi no, faradhi kwa sunna no, sunna kwa sunna yes, ikiwa ipo uwezekano wa kufanya nini, wa kuchanganyisha. Aliyekuja saa 10 alfajiri kutaka kuswali tahiyatul masjid pamoja na rak'atay kabla alfajr, tuambia la, haijafika wakati wa fajr. Anaingia baada al-adhan akasema nataka kuswali tahiyatul masjid pamoja na rak'atay alfajr mbili kwa pamoja, tuambia naam, kwa sababu ipo uwezekano wa kufanya nini, wa kuchanganyisha. Tayib, masala nyingine muhimu kuhusiana na saumu ya Ashura, mathalan mwanamke yuko katika siku zake za damu, na tunajua ya kwamba dada zetu wanapokuwa katika siku zao za damu hawaruhusiwi kufanya nini? Kufunga. Sasa hii Tuesday yuko katika siku zake za damu, atafanyaje? Atalipa? Tuambia la, fursa imekupita, na wewe tia nia ya kwamba lau singekuwa katika siku zangu za damu ningefunga. Lakini ataambiwa alipe, tuambia la, kwa sababu siku zimefanya nini? Imeenda. Katika masala muhimu, mtu akiwa mathalan ni mgonjwa au yuko katika siku zake za damu au moja katika madada zetu ananyonyesha, akashindwa kufunga mathalan siku ya Ashura kwa dharura ya maradhi au safari au mjamzito au mathalan mwanamke yanyonyesha hawezi kufunga, mtoto atakuwa na njaa, au mwanamke yuko katika siku zake za damu au musafir, mtu kama huyu tutamwambia nini kama Ashura imeingia na yuatamani kufunga? Au mathalan Arafa, tumwambia kama alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, tuwabashiria bishara kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha maridha al-abdu au safar kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahihan, anapokuwa mja mgonjwa au anaposafiri yuandikiwa thawabu vile vile yale ambayo aliyokuwa akifanya lau hangekuwa mgonjwa au lau hangesafiri. Kwa sababu msafiri ana ruhusa asifunge, mgonjwa ana ruhusa asifunge. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema imeingia siku ya Ashura, imeingia siku ya Arafa, na wewe ni mgonjwa, Rasul asema usiwe na huzuni, madamu ilikuwa ni kawaida yako kufunga, thawabu yako iko pale pale.
Jamani, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tayib, katika mambo muhimu ambayo ulama wametaja, gani ndio bora, Ashura ama yaumu Arafa? Gani ndio bora, Ashura ama yaumi Arafa? Ulama wakasema yaumu Arafa afdalu min yaumi Ashura kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, ukifunga Ashura thawabu wasamehewa mwaka mmoja uliotangulia uliopita, lakini ukifunga yaumu Arafa wasamehewa thawabu, wasamehewa madhambi ya miaka miwili iliyopita na inayo nini inayokuja. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza kwamba yaumu Arafa ni bora kuliko yaumu Ashura. La pili, yaumu Arafa ni bora kwa sababu inanasibishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yaumu Ashura inanasibishwa kwa Nabillahi Musa alayhi salam. Na baina Nabillahi Musa na Muhammad wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu humpatia daraja anayetaka. Nabillahi Muhammad ni bora, na madamu imefungamanishwa na Mtume Muhammad, basi huku imefungamanisha na Nabillahi Musa, na Nabillahi Musa ana daraja, Nabillahi Muhammad ana daraja ya juu kuliko Nabillahi Musa. Kwa hivyo ulama wakasema yaumu Arafa ni bora kuliko yaumu Ashura. Sababu ya tatu wakasema yaumu Arafa ni bora kuliko yaumu Ashura kwa sababu yaumu Arafa iko katika mwezi wa Dhulhijja, ni moja katika miezi ashhurul hurum, na mwezi huu ya Dhulhijja kabla yake ni Dhulqa'da ambaye ni ashhurul hurum, na baada yake ni ashhurul hurum ambaye pia ni Muharram. Kwa hivyo kwa katikati ya miezi miwili, tofauti na Muharram, kabla yake ni ashhurul hurum ambaye ni Dhulhijja, na baada yake si ashhurul hurum ambaye ni Safar. Kwa hivyo wakasema Arafa ni bora kuliko Ashura. Sababu nyingine wakasema Yaumu Ashura Mwenyezi Mungu amemtimizia neema Nabillahi Musa alipomwangamiza adui yake Nabillahi, alipomwangamiza adui yake ambaye ni nani? Firaun. Na hii ni manfaa ya kidunia. Ama yaumu Arafa ni manfaa ya kidini, kwa sababu baada yake Allah alimtimizia Mtume Muhammad dini kamili, ikashuka aya alyawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hivyo kutimia neema ya dini ni bora kuliko neema ya dunia. Ndipo ulama wakasema yaumu Arafa ni bora kuliko yaumu Ashura. Nimalizie kwa nukta hizi zilizosalia. Siku hii yaumu Ashura ni yaumu ambaye Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an aliposema wadhakirhum biayamillah, wakumbusheni hawa siku ambazo Mwenyezi Mungu amezichagua, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimwokoa Nabillahi Musa kutokana na Firaun. Ni siku ya nusra, ni siku ya Mwenyezi Mungu kuwaokoa waja wake. Kwa hivyo siku hii ni siku ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ni siku ambayo miracles happened, miujiza hupatikana katika siku hii. Mambo ambayo waona haiwezekani inawezekana katika siku hii. Nabillahi Musa alayhi salam akiwa yafukuzwa na Firaun, mbele yake bahari, nyumba yake jeshi, hakuna pa kwenda, na watu wake wakawa ni wenye kuogopa, wakasema inna la mudrakun, sasa hawa wametuwai, hakuna pa kukimbilia. Lakini Nabillahi Musa akawaambia inna ma'iya rabbi sayahdin, niko na Mola wangu atakayeniokoa na kuniongoza. Ndipo Mwenyezi Mungu asema wadhakirhum biayamillah, wakumbusheni siku ambayo Mwenyezi Mungu alileta nusra. Nayo ayamillah inakusudiwa katika aya hii ni yaumi Ashura. Kwa hivyo ni siku ambayo tuwatakana tumwombe Mwenyezi Mungu mambo ambayo waona hayawezekani, basi siku hiyo weka mbele uombe. Lakini sharti ni moja. Sharti gani? Yaqin. Inna ma'iya rabbi, Allah is with me. Sharti hii moja.
Inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Je, siku hiyo utasema kama alivyosema Nabillahi Musa? Waambiwa kwamba umeambiwa una kansa, asema inna ma'iya rabbi. Deni, nyumba yako inakuwa auction, wasema inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Watu wa Gaza naambiwa Mayahudi wamekuja, wanasema inna ma'iya rabbi, Allah yuko na mimi. Ni siku ambayo muujiza hupatikana. Ndipo Allah asema wadhakirhum, wakumbushe Muhammad waja wangu ayamillah. Na sote hapa kila mmoja kuna mambo ona kwamba I'm about to give up. Hapa palipofika imeshindikana. Ni yepi ambayo imeshindikana? Kuwa na yaqeen. Ni afya wataka, ni riziki wataka, ni ilmu wataka Mwenyezi Mungu akupe, ni hidayah wataka Mwenyezi Mungu akupe, ni ndoa wataka, ni watoto wataka, miaka mingi hujapata watoto, ni mtoto umempata yukusumbua. Inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah yuko na mimi. Ni siku ambayo Allah anaweza kubadilisha maisha yako. Tumomba Allah tubadilishe maisha yetu, lakini tusisahau inna ma'iya rabbi sayahdin. Tukija na hiyo, Mwenyezi Mungu atatufungulia bahari. Sasa wewe jiulize, ni bahari gani iko mbele yako? Ni bahari gani ambayo itapasuliwa siku hiyo? Ni deni, ni afya, ni riziki, ni ndoa, ni hidaya, ni ilmu. Wewe weka kwa akili yako, ni bahari gani nataka Allah nipasulie kwa fimbo ya yaqeen. Tumomba Allah atunusuru siku hiyo. Kwa hivyo mujipange siku hiyo, mukifunga kuanzia usiku, amka kuswali usiku, uchague ni bahari gani leo wataka Mwenyezi Mungu akupasulie. Tumomba Allah tuwafikie. Wakati umeisha, lakini siku hii ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na siku ya kupata nusra. Na wewe kuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa Nabillahi Musa. Hakuwahi kusahau siku ambayo watu wote walimshuku, wewe umetukuja umetuleta hapa kuangamia, jeshi nyuma, bahari mbele. Allah akaleta suluhisho ambaye hakutarajia. Nabillahi Musa mpaka kufa kwake alikuwa akimshukuru Allah kwa kufunga siku hiyo. Kwa hivyo kuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutosahau neema na Mwenyezi Mungu aliyokufanyia khair. Ni mangapi Mwenyezi Mungu ametufanyia? Nimalizie kwa nukta hii ya mwisho. Siku ya Ashura inaonesha undugu uliokuwa katika Uislamu. Ulama wanasema Ashura yudhakiruna biribati al-amiq baina almuslimin ba'dihim li ba'd. Ashura inatukumbusha mafungamano na mashikamano Waislamu waliokuwa nao baina yao, hata kama zama ni ya kitambo, haijalishi ni zama gani, haijalishi uko sehemu gani. Sisi twafunga siku ya Jumanne Ashura. Kwa nini? Kumshukuru Allah alimnusuru Nabillahi Musa alayhi salam. Lakini mimi na Musa au sisi na Nabillahi Musa na watu wake wafuasi wake, ni nini ambayo twafurahia mpaka twamshukuru Allah? Ni undugu, ni Waislamu wenzetu. Allah aliwaokoa siku hiyo na sisi twafurahia na twashukuru. Siku ya Ashura imekuja kuonesha undugu ulioko baina ya Waislamu. Haijalishi Waislamu wawe katika zama gani, haijalishi Waislamu wawe katika ardhi gani. Almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kike na wa kiume ni moja, wameshikana. Haijalishi wako katika nchi gani, haijalishi wako katika zama gani, madamu ni waumini, madamu ni Waislamu, furaha yao ni furaha yetu, shida yao ni shida yetu. Siku ya Ashura imekuja kutukumbusha mafungamano ya Waislamu. Na wewe kama Mwislamu jiulize, je, wafurahia kwamba Allah alimnusuru Nabillahi Musa Na kuwaokoa Waislamu na waumini? Does it make you happy? Basi wewe ni mu'min. Je, Waislamu yale ambao wanaoyapitia katika Gaza inakutia uchungu? Basi wewe ni Muislamu, ni mu'min. Na Ashura imekuja kuthibitisha regardless of time, regardless of place, we are one. Haijalishi ni wakati gani, zama gani, sehemu gani, rangi gani, lugha gani, nchi gani, maadamu mtu ni la ilaha illa Allah ni mmoja wetu. Maadamu mtu ni mu'min ni ndugu yetu. Ndipo Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa. Hakusema innama ummatu Muhammad ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Nabillahi Nuh alayhi salam siku ya Kiyama amelingania watu miaka mingi. Nabillahi Nuh akisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa, mbona watu wako hawakukufuata? Niliwalingania, atasema. Wataulizwa watu wa Nabillahi Nuh alayhi salam, alifika huu Nuh? Hakufika. He's lying, kwa sababu hawataki kuingia motoni. Nabillahi Nuh ataulizwa, uko na mashahidi ambao watakushuhudia kwamba uliwafikishia? Nabillahi Nuh akasema naam, niko na mashahidi. Wako wapi? Nabillahi Nuh atasema ummatu Muhammad, ummatu Muhammad. Na sisi tukubali kwamba Nabillahi Nuh aliwafikishia watu wake, kwa sababu Allah hasemi uongo. Ametueleza katika Quran suratu Nuh, Nabillahi Nuh akisema inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, niliwalingania watu wangu mchana na usiku. Sisi ummatu Muhammad tutainuka, tasema ya Allah, Nabillahi Nuh alayhi salam aliwafikishia watu wake, na ushahidi ni vile wewe ulivyotueleza katika Qur'ani. Lakini Nabillahi Nuh watu wake wakimruka, bado ana waumini katika ummatu Muhammad. Siku ya Kiyama ndio watakaokuwa ni wenye kumtetea. Kwa hivyo siku ya Ashura imekuja kututhibitishia undugu ulioko katika Waislamu na waumini. Haijalishi ni zama gani, haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni sehemu gani, haijalishi wako katika lugha gani, haijalishi ni nchi gani, haijalishi ni rangi gani. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuishi na undugu wa kiimani na undugu wa Kiislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.